Nimekaa kwenye kiti tu pale na smile. Unajua mimi kutulia pale kwenye kiti na kusmile kuliwafanya watu wote wale wapate imani. Mimi ningepanic pale na kuhamaki, mkutano ungekuwa mgumu sana. Nikasema tu haijapata kutokea. Tukaanza majadiliano, tukajadiliana, nikatoa nafasi kwa kila mtu, kamsemea aliyemtaka, wakasema wakaisha. Maana si akasema mtu tulinyimwa nafasi, hata wataongopa. Walisema wakaisha, wakayasema yakaisha. Nikamwambia sasa tupige kura. Tukapiga kura, wale wale watano wakabaki. Tukapiga kura, tukapata watatu. Sina budi pia kuwashukuru wazee wetu, viongozi wastaafu wanaounda baraza la ushauri la chama chini ya uongozi wa Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Ruksa, rais na mwenyekiti mstaafu wa awamu ya pili. Wametushauri vizuri kwa hekima na busara na kutuwezesha kumaliza mchakato wa uteuzi salama. Pia waliendelea kuwa nasi mpaka mwisho wa uchaguzi. Mtakumbuka viongozi wale walizunguka nchi nzima kufanya kampeni. Hakika wamedhihirisha usahihi wa msemo wa wahenga, mtu mzima dawa, na ule usemao kwamba isiyo kongwe haivushi. Kiswahili fasaha hicho. Chama chetu kimevuka salama katika mchakato uliokuwa na majaribu ya aina yake, kinyume na matarajio ya baadhi ya watu walioitabiria kifo CCM. Hilo halikuwa wana wala utabiri wa wimbi kubwa la wanachama kuhama haukutokea. CCM ni ile ile, ni kama vile hakuna kilichotokea. Tunajua wapo watu walibaki kama mamluki, lakini haikusaidia. Ila napenda wajue kwamba wanajisumbua bure na kwamba siku zao zinahesabika. Hatutakubali kuendelea na kina kikulacho wabaki ndani ya chama kutunyonya damu. Katika mchakato wa safari hii, Chama cha Mapinduzi kimeandika historia mpya ya kuonyesha utayari kwa nchi yetu kupata rais mwanamke. Kwa mara ya kwanza walipatikana wagombea wawili wanawake katika majina matatu yaliyofikishwa mkutano mkuu wa taifa. Haijapata kutokea. Hawakujaliwa kuteuliwa, lakini tulipata mgombea mwenza mwanamke, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Na kwa hiyo kwa mara ya kwanza Tanzania imepata makamu wa rais mwanamke. Kwa nini nisiseme basi kwamba inaelekea uwezekano wa nchi yetu kupata rais mwanamke sasa si jambo la kufikirika tena? Maana neno sahihi la Kiswahili ni makamo wa rais, si ndio? Tumie makamo, lakini huyu ni makamo yake rais, yani huyu ni kama makamo wa rais, kwamba siku hayupo rais yeye. No, Kiswahili sahihi ni makamo wa rais. Sasa kishakuwa makamo, anamsaidia mzee Magufuli kuendesha nchi hii. Kwa nini baada ya Magufuli Samia asiwe? Atashindwaje? Utashindwa? Haiwezekani. Naam, wewe lete mkono.
Tumedhihirisha kwa vitendo kuwa CCM ndicho chama kinachosimamia mageuzi, mapinduzi na mabadiliko ya kweli, sio yale ya kuzungusha mikono. Ndugu viongozi, ndugu wanachama wa CCM, kwa namna kipekee nawapongeza wagombea wetu Dr. Magufuli na Mama Samia kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya iliyowezesha wananchi kuendelea kuiamini CCM kuongoza nchi yetu. Ni ukweli ulio wazi kwamba kuwa na ilani iliyo bora, sera zilizo nzuri, rekodi nzuri ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya 4 pekee haitoshi kama tusingekuwa na wagombea hodari wa kunadi ilani, wa kufafanua sera na kuyasemea mafanikio ya serikali ya CCM. Tusingepata ushindi. Hawa ni hodari, walikuwa hodari, uhodari wa aina yake. Lakini mimi Mheshimiwa Magufuli simshangae. Aliwahi kuwa waziri wa uvuvi. Alikuwa anajua mpaka hesabu ya samaki na mayai ya samaki katika ziwa Victoria. Kwenye barabara tena ndio usiseme, anajua kila kilomita barabara ile kilomita ngapi ngapi. Mimi nilikuwa najua kuzitaja kwa majina, lakini akitaja jina anakuambia na kilomita ngapi. Kwa hiyo kwake yeye ilani kuisoma na kwenda kuieleza haikuwa kazi ngumu. Ndio maana tupata ushindi wa kishindo kwenye urais. Tumepata wabunge 194 katika bunge lenye viti 264, wale wabunge wa kuchaguliwa, sawa na asilimia 73. Alafu wako watu wanataka kujenga kama vile CCM imeharibikiwa. Hivi unapata asilimia 73 umeharibikiwa. Akili mbaya. Hawa wamefeli hesabu. Kama hawezi kushinda mtu kwa asilimia za 73 ya vita, sema CCM mahari imeharibikiwa. Mna safari ndefu. Lazima wakiri tu, wana safari ndefu mpaka kuishinda CCM. Wana haraka. Kwa upande wa udiwani tumeshinda kata 2884 kati ya 3931, nako tumepata asilimia 73.37. Alafu unasema unajua CCM haikubaliki. Unajua unamsikiliza hivi hivi, hesabu ipi? Sasa wewe hesabu yako ni ipi? Hivi wasiokubalika wanapata asilimia 73. Waliopata chini ya hapo ndio wasiokubalika. Wale waliogawana zile asilimia 27 wale ndio hawakubaliki. Lakini wanataka kuyapindua, CCM haikubaliki. It's ridiculous. Hesabu. Nilisoma kitabu kimoja kile kinaitwa Uhuru wa Watumwa. Kuna neno anatumia hesabu ya kinyume cha mambo. Hii ndio hesabu ya kinyume cha mambo. Unamgeuza aliye anayekubalika kwamba hakubaliki na asiyekubalika ndio anayekubalika. It's absolutely nonsense. Hatuna budi kujivunia na kujipongeza kwa kazi nzuri tuliyofanya na mafanikio tuliyopata. Ama hakika wameisoma namba. Ndugu viongozi, ndugu wanachama, napenda pia nielezee masikitiko yangu, na ndio masikitiko ya wana CCM wote kwa kutokukamilika kwa mchakato wa uchaguzi kule Zanzibar. Uamuzi wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar Kufuta uchaguzi wa Oktoba 25 mwaka wa jana na kuitisha mwingine Machi 20 ni kinyume kabisa cha matarajio yetu. Sisi tushajiandaa kushangilia, tunaona wanatuchelewesha. Sisi katika CCM tungetamani sana pasingekuwepo na kurudiwa, kwani uchaguzi ni jambo lenye usumbufu na gharama kubwa kwa vyama vyetu. Lakini tutafanyaje wakati Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambayo ndio yenye mamlaka ya kuendesha na kusimamia uchaguzi, inasema kulikuwepo na dosari kubwa kiasi cha wao kulazimika kufuta uchaguzi mzima na kuandaa mwingine? Tume huru, mamlaka ya mwisho. Baada ya kushauriana wenzetu wa Zanzibar, tumelazimika kukubaliana na uamuzi wa tume wa kurudia uchaguzi. Tumeukubali uamuzi huo shingo upande, maana sisi tunasubiri kusherehekea ushindi wetu, lakini ndivyo hivyo sasa.